Kwa huyo mwanaume kipindi hicho mpaka nimekuta malazi niko na yeye, lakini aliona na hali imezidi, ikabidi yeye tena akanitelekeza, akanikimbia kwenda kutafuta mwanamke mwingine. Tulikuwa hatujaoana, tulikuwa tunaishi tu, sema tumeishi kwa miaka mingi sana. Alitoaga tu, tulikuwa ni kama wachumba, alishatoa barua mahali nusu alitoa, ilibaki ndoa. Lakini alivyoona hali yangu inazidi kwa hivyo, akaona itakuwa tena shida, akaamua kuniacha. Tulikuwa tumepanga hapo nani huku kuma jirani huku, alafu kuna sehemu alinunua huko shamba huko, akaenda akajenga huko. Alipoenda kujenga akaniambia nitakufuata, tukaishi kule, nikamwambia sawa. Alipoondoka ndo hajanifuata, kila nikimuuliza vipi, oh bado nyumba namalizia choo, sijui na nini sijui nini. Nikakaa nikaona ngoja nimfuate, kwa vile nilikuwa na binti yangu akuweza kunichechemeza. Kweli tukafunga safari hapa tukaenda hadi kule, nikamkuta kweli, nikamkuta kuna mwanamke mwingine. Kuna mwanamke mwingine pale, zikatokea tu purukushani pale.
Hello, mambo vipi mteja wetu wa Fety Media? Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Na nichukue nafasi hii kukumbusha tu kwamba bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, kutana notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapoziachia hapa Fety Media. Share na ndugu jamaa rafiki, tumia linki uwezavyo ili nanyi wapate kujua kipi ambacho tunakuwa kina happen huku Fety Media. Leo tuko maeneo fulani hivi, na kitu kikubwa hasa ambacho kimetuleta huku ni jambo la Tanzania wenzetu, ndugu yetu kukutwa na ugonjwa ambao hakuzaliwa nao, na katika hangaika ya hapa na pale kwa ajili ya kuweza kujaribu kutaka kutibu kwa uwezo wake ameshindwa. So that's why akatafuta sisi Fety Media kwa ajili ya kufanya interview ili wewe unatuangalia apate kuchangia chochote ili apate kusaidia kupata matibabu na apate kurudi kama huko nyuma alivyokuwa. Dada, habari yako?
Mzuri.
Kwa wanaotufuatia sasa hivi angependa kujua unaitwa nani?
Naitwa Sada Shaban.
Okay. Tungependa kujua au angependa kujua ungefahamisha kwamba hii hali ambayo ulikuwa nayo wewe ilikuwa imeanza anza vipi?
Hii hali ilianza tu kidogo kidogo kwenye magoti, nikitembea yanafyatuka tu nadondoka. Ikaendaenda hivyo hivyo, nikaenda hospitali kwenda kupimwa, nikaambia ni tatizo langu lipo kwenye mifupa, utelezi hautoshi.
Pengine alikwambia sababu ni zipi ambazo zinakuwa zinasababisha kupata matatizo kama hayo?
Sababu hawakuniambia, waliniambia tu tatizo lako lipo kwenye mifupa, inabidi uteute mdogo kwenye mifupa. Ndio hivyo.
Na ilikuwa sasa imekuwa na kipindi hicho unafanya issue gani?
Kipindi hichi sifanyi issue yoyote kwa sababu nimekaa kipindi hicho sana sana kujishughulisha mama ntilie, ndio shughuli zangu kubwa.
Kipindi hicho huko nyuma na ulikuwa unaweza kabisa,
Nilikuwa naweza kabisa, naamka nafanya shughuli zangu, naenda napika, nachota maji, nashughulikia wateja wangu vizuri tu. Lakini tatizo lilipozidi tena ndo nimekaa chini.
na ilikuwa ni mwaka gani tatizo linakuanza?
Limeanza tangu 2010. Ndo liliponianza, lakini nilikuwa nafanya shughuli zangu mpaka 2015, 16, 17 likazidi mpaka hivi leo tena siwezi kufanya shughuli yangu nikiwa mimi mwenyewe, hata mimi mwenyewe mwili wangu peke yangu, hata kwenda kuoga, kwenda uani mwenyewe nikiwa kama mwenyewe siwezi, kwa sababu hata kusimama sasa hivi mwenyewe siwezi, mpaka nipate kampani nisimamishwe ndo nianze kutembea kama mtoto anaotembea, nani anaojifunza kutembea. Mwili wote unakuwa hauna nguvu kama vile mtu ndio paralyze.
Baada ya sasa kwenda hospitalini walikuambia inahitajika ufanyiwe nini au inahitajika nini ili upate kurudi katika ile hali yako ya kawaida?
Wameniambia nipate matibabu tu, ni dawa zipo za huo ugonjwa, ila ni pesa. Kwa sababu ukienda mara nyingi ukienda unaambiwa tiba kuanzia 800,000, 900,000 mpaka milioni.
Na ushajaribu hata kujaribu, ulikuwa umetumia dawa yote waliokupatia?
Niliwahi kutumia dawa muda mrefu sana, sijui 2013 ile kulikuwa na hospitali hapo njia panda ya Mwenge, nilipataga nusu dozi zikanisaidia kidogo, lakini kutokana na uwezo sikuweza kumalizia dozi, basi ndo sijapata tena tiba nyingine. Na ile hospitali sasa hivi pale haipo, ndo sijaenda tena hospitali nyingine yoyote kuangaliwa au nini, sijaenda.
Na pengine ushawahi kutumia njia gani nyingine kwa ajili ya kusolve tatizo ambalo uko nalo?
Sijatumia njia yoyote tena, nipo tu zaidi ya kula chakula basi, kwa sababu sina pesa. Na kila ukienda hospitali dawa zake hizo ni ndefu, Nimesikia matangazo Muhimbili kwa wanapandikiza uloto, watu wanakuwa hawana uloto, wamefanyia watu watano kwa msaada, lakini kama kulipia kwa kawaida na wanasema milioni 70. Sasa milioni 70 mimi nitaipatia wapi? Ndio hivyo. Lakini dawa zipo ila pesa tu ndio tatizo.
Kwa maana hizo dawa ukitumia unarudi katika hali yako ya kawaida kabisa.
Ukipata kliniki ya hivyo unatumia unarudi katika hali yako, kwa sababu wengine nasikia wanasema huko kuna mambo ya ukienda huko unapewa dawa, unafanyishwa mazoezi kwenye mashine, unafanyaje na kliniki, au unafunguliwa inakuwa ni kliniki, unarudi katika hali yako. Lakini ndo pesa yake ndo ndefu, sio uende na shilingi 2000 3000, yaani uende kuanzia na 800,000 9 milioni au kwenda juu.
Pengine kuna mtu ambaye ushawahi kumjua ambaye alikuwa ameugua ugonjwa huu ndani ya ukoo au mtu wa karibu?
Kwenye ukoo wetu hamna mtu aliyewahi kuugua maradhi haya. Sema nawasikia tu watu wanaugua, na kweli hata nilipoenda hospitali mara ya kwanza hapo Kivulini niliwaona walikuwa wanaletwa wengine kwenye vibasikeli, wengine walianza kunyanyukia, nilikuwa nawaona na wanapona kabisa ndio katika hali yao.
Nimezungumzia njia hospitali umeenda ndio hivyo inahitajika laki kama 9. Kuna njia zingine labda za maombi na nini na njia nyingine za dawa za mitishamba na nini, huko kote ukuenda.
Huko nilikuwa naenda muda mwingine napewa dawa natumia, lakini sijaona mabadiliko. Kwenye maombi niwaigi kwendaga kwa Mwamposa mara moja, nikarudi sikufuatilia tena kwa sababu kutokana na ile hali ya usafiri kutoka huku mpaka kule na hali yangu nilivyokuwepo, ikabidi nimeshindwa kufuatilia. Kwa hiyo nimekaa tu kuona sijiwezi mimi kama mimi mpaka kufika kule na pilika pilika za magari, kwa sababu sijiwezi kwa lolote sasa hivi. Kwa hiyo nikashindwa kufuatilia.
Kwa maana sasa hivi uko unaishi na nani ambaye anakupa ule msaada kusaidia chakula na vitu vingine?
Hapa ndo naishi nyumbani kwa kakaangu na wifi yangu na watoto wa kakaangu, ndo wananisaidia kula, kunihudumia maivi, kuoga nini, ndo wanaonisaidia hao basi.
Kwa maana huko nyuma ulikuwa bado hujaolewa wakati hali inakukuta.
Nilikuwa huyo mwanaume kipindi hicho mpaka nikuta malazi niko na yeye, lakini alipoona hali imezidi ikabidi yeye tena akanitelekeza akanikimbia kwenda kutafuta mwanamke mwingine, mimi akaniacha.
Ulikuwa umezaa naye?
Hapana.
Na alikuwa alikupa talaka?
Tulikuwa hatujaoana, tulikuwa tunaishi tu. Sema tumeishi kwa miaka mingi sana. Alitoaga tu, tulikuwa ni kama wachumba, alishatoa barua mahali nusu alitoa, ilibaki ndoa. Kia alivyoona hali yangu inazidi kwa hivyo akaona itakuwa tena shida. Akaamua kuniacha.
Wewe kumtafuta,
Ndio hivyo.
kutafuta njia yote ili umpate.
Namuona, mbona namuona, lakini yeye tena ndo hana mpango na mimi katika hali hii.
Yupo mtaani.
Sio hapa huku, yupo huko kijijini kwao huko.
Kwa maana alikuwa amekuacha kutokana na hii hali ambayo uko nayo.
Kwa sababu tulipokuwa tumepanga hapo maana huko kwa jirani huko. Alafu kuna sehemu alinunua huko shamba huko akaenda akajenga huko. Alipoenda kujenga akaniambia nitakufuata tukaishi kule, nikamwambia sawa. Alipoondoka ndo hajanifuata, kila nikimuuliza vipi, oh bado nyumba namalizia choo sijui na nini sijui nini. Nikakaa nikaona ngoja nimfuate, kwa vile nilikuwa na binti yangu akuweza kunichechemeza. Kweli tukafunga safari hapa tukaenda hadi kule, nikamkuta kweli, nikamkuta kuna mwanamke mwingine. Kuna mwanamke mwingine pale, zikatokea tu purukushani pale, tukashindwa kuelewana. Ikabidi aniache pale kwenye lile eneo, yeye akaenda kujenga sehemu nyingine, akamchukua na mwanamke wake akaenda kuishi naye huko, mimi akaniacha pale.
Kwa ina maana wewe pale ni kwako sasa.
Ni kwangu lakini sio kwangu, hataki kunipa hati, hajanipa hati. Hataki kunipa hati.
Na mlikuwa labda mmeshirikiana katika za ujenzi au kununua ni viwanja?
Yaani yeye nimemkuta yupo kama sifuri tu, alikuwa anaishi kwa kaka yake huko sehemu moja inaitwa Bangulo. Hana mke, hana nyumba, hana kiwanja. Hivyo vyote amevifanya akiwa na mimi. Kapambana na yeye hivi, akipata hela anaenda ananunua huko, sehemu zingine alikuwa ananiambia, sehemu nyingine ananiambia, anaficha. Kwa hiyo mpaka mimi nilipoenda kule ndo nikagundua kule kuna maeneo karibu sehemu 4. Unaona, lakini alinitambulisha moja tu, na hiyo moja yenyewe hivyo hivyo imeweka ugogoro. Ananiambia wewe si ulikukataa huku nikakulipa hela yako, umesema nikulipe nikakulipa hela yako, huna chako. Nikamwambia sio kweli, ulinilipa, ulikuwa na ushahidi gani kama kusema huyu nilikwambia naenda kujenga kijijini amekataa, nimemlipa hela yake hii mbele ya kakaangu, nilitoa hiyo hela kweli? Mimi najua kunipa hela, kwa najua hela ya matumizi tu. Uje anilipa haya, hata kama umenilipa sehemu moja na hizo zingine zote tatu.
Au hizi zingine hazikuhusu, sijui ulisi wa mama yangu nimeuza, sijui, basi ikawa tafarani. Ndio mpaka hivi kaniachia pale, wanaishi na familia yangu. Lakini yeye haji pale, lakini kunipa hati hataki.
Pengine nadhani njia ipi itumike kwako kuhusiana na hilo swala itakuwa bora?
Mimi nimeamua kumwacha tu kwa vile familia yangu bado wanakaa pale, hajawafukuza. Nikaona endeleeni tu kukaa, lakini kusema pale kupamiliki kwangu niseme nikiamua labda nipauze nipate hela kanisaidia, itakuwa ngumu kwa sababu sina hati naye.
Pengine katika nani asha kuchangia labda masuala ya hela dawa na nini?
Dawa
Dawa kwa ajili ya
kwa ajili ya miguu
dozi ya mwanzo.
zile nilizokula mara ya kwanza hamna, na ile hospitali yenyewe tena haipo. Kwa hiyo sasa hivi wako tu matabibu wengine huko nawasikia wapo wanatibu hilo tatizo, lakini ndio hivyo, uwe na hela. Kama huko Chanika nasikia kuna bibi huyo wanamuita Bi Mkasi, anatibu watu waliovunjika mifupa sijui nini na mambo hayo anatibia, lakini sasa ndio hela yake ndio kuanzia kiasi hicho.
Huyo bibi ndio 900,000.
Huyo ndio 900,000 mpaka milioni. Na
Ambao kuja kuleta ushuhuda labda kwamba kweli kule tumeenda na kuko hivi na hivi ni kweli kabisa.
kuna mwanangu alikuwa na mume wake, mtoto wa kakangu alivunjika mguu, alivunjika na maji. Ndio alikuwa naye na watu matatizo kama yake, anafungwa na alikuwa anapewa na dawa hizo za utelezi, na yeye kwa sababu amevunjika itakuwa mifupa imenani. Amepona mpaka sasa hivi amerudi vizuri, anaendesha bodaboda yake kama kawaida. Naye ndo akasema alikuwa anawaona watu wanapelekwa kule wenye matatizo ya kuparalyze nini, wanatumia dawa hata kama inachelewa, kwa vile dawa zake anatibu yeye kama mitishamba, ni mitishamba. Lakini huenda baadaye Mungu kama amekuwekea mkono unapona.
Okay, sasa kuna ambao watu wanatufuatilia kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, pengine jambo lipi ambao ungependa kubwa wakusaidie?
Mimi napenda kunisaidia tu matibabu, nipate pesa ya matibabu kama hivyo milioni 1 na kuendelea. Atakayeguswa na tatizo hili anisaidie nipate kutibiwa, nirudi katika hali yangu, kwa sababu sikuzaliwa hivi, sikukua hivi. Haya ni matatizo tu yamenikuta miaka hii tu ya karibuni, na kutokana na hali mpaka ndo nikafikia hatua hii, kutokana na hali ya kutokuwa na mtu wa kunihudumia kipesa, kunipeleka huku na huku na huku na huku, imeshindikana, ndio hivyo.
Wanakupataje sasa, kama labda uko na namba ya simu ambayo unapatikana muda wote, itaje ili ikawe rahisi kwa wao kukupata wewe vilivyo kabisa.
Simu ninaye namba ya simu hapa, kama ipo vipi nitaje. Ninazo namba za simu. Na hii hapa ya Airtel 06 86 61 84 22. Hii hapo hiyo. Na nyingine hii hapa ya Halotel, 06 24 68 39 69.
Hizo namba umesajili kwa jina gani?
Hii hapa nimeisajili kwa ya Airtel, nimeisajili kwa Saida S Kondo. Hii ya Halotel nimeisajili kwa Mwanahawa Zarafi Hasani.
Basi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Okay, kwa wale ambao wanatufuatilia, natumani mmemsikiza dada vilivyo kabisa, jinsi homa yake ilivyokuwa, tatizo lake lilivyomwanza mpaka sasa hivi hapa alipo. 1,900,000 ni ndogo tu, kama ukichangia wewe shilingi 1,000, mwingine shilingi, yani yote ambayo uko nayo changie. Namba yake ya simu ndio weka iache hapo. Tuwe na moyo wa kuwachangia watu wenye uhitaji ili na sisi tupate kubarikiwa. Hivyo yani, ulikuwa nami Paul Anton kutoka Fety Media. Tuko Instagram kama Fety Media pale, follow then follow back. Fety Media, better for life. Asante.